That the agency agreement that was done some time back was about soil conditioner and not fertilizer, something which Honorable Member has confirmed is in that document. I'm just asking, are you really giving Kenyan taxpayers value for their taxes while holding this office? Are you really in charge?
Chairman, when in the performance of our duties, you really have to rely on advice. And unless where a matter is so grave or there is reason to doubt what has been presented to you, and because of
About? Naam, mtazamaji, ndo shughuli nzima ambayo inafanyika katika majengo ya Bunge, kamati ya wanachama 11 ikijadili hoja ya kumtimua waziri wa kilimo Mithika Linturi, na ni taarifa ambayo tutakujuza katika taarifa zetu zijazo. Mtazamaji, hivi sasa tunazamia masuala ambayo tulikuwa tumekuahidi na tutakuwa tunaangazia suala la upanzi wa miti nchini. Kumbuka kwamba kulingana na chapisho katika gazeti la serikali kwamba kesho ambayo ni siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa Mei mwaka 2024 itakuwa siku kuu ya upanzi wa miti na vilevile kuweza kuangazia pakubwa wale ambao wameweza kufariki dunia kutokana na mafuriko ambayo yamelikumba taifa hili. Hapa studioni siko peke yangu, niko na Daktari Jane Njuguna ambaye ni mkurugenzi kutoka taasisi ya utafiti wa masuala ya misitu ukipenda KEFRI, ambaye amefika studioni ili tujadili swala hilo. Karibu sana Daktari Jane Njuguna.
Asante sana kwa kunialika hapa.
Ndio.
Yes.
Daktari, tunaelewa fika kesho ni siku ya kitaifa ambayo kila Mkenya atahitajika kupanda miti. Labda tukiangalia suala hili la upanzi wa miti lina umuhimu upi katika taifa letu?
Asante sana. Kwanza niseme jina langu kamili. Ninaitwa Daktari Jane Wangu Njuguna. Popularly known as Daktari wa miti.
Ndio.
Juu nimesomea sana kutibu miti.
Ndio.
Na umeniuliza swali umuhimu ya kupanda miti kesho. Sio kesho peke yake, ningependa kusema ya kwamba katika Ministry of Environment, Climate Change and Forestry na ambayo na State Department ya Forestry iko na state agencies mbili, iko na KEFRI ambayo inafanya utafiti na Kenya KFS, the Kenya Forest Service.
Ndio.
Umuhimu wa miti kweli nafikiri kila Mkenya anajua na amejionea.
Ndio.
Mahali ambapo hakuna miti tumeona ile madhara imefanyika kwa hii mafuriko.
Ndio.
Miti inatusaidia kwa sababu nyingi. Kuna miti ya matunda, kuna miti ya mbao, kuna miti ya urembo, kuna miti ya kushika udongo, kuna miti ya aina nyingi.
Ndio. Ndio.
Na upanzi wa miti tukiangalia, tunapanda, tunasema mtu apande mti ambao unafaa mahali yake.
Ndio.
Kwa ile sababu unatarajia baadaye. Kwa sababu kwa mfano kama unatarajia mbao, huwezi panda avocado.
Ndio. Unahitaji mti ambao utatoa mbao nzuri.
Yes, unataka mbao na mbao mzuri na mbao ya kudumu. Unajua kuna miti ya aina tofauti ambayo inatoa mbao mzuri hardwood, na kuna zile softwood zinatumika, na kuna ile miti ambayo inakuwa tu ni maridadi lakini haina mbao.
Ndio.
Kuna miti ambayo tunapanda ya maua tu ya kuangalia na iko na urembo wake. Kuna miti tunapanda ya shade kama ile inapandwa sana sana kwa parking lot itusaidie na shade.
Ndio.
Kwa hivyo miti tunapanda kwa sababu nyingi na nafikiri kila mwanadamu anajua umuhimu wa mti.
Ndio.
Kwa hakuna jengo ambalo ninajua duniani najengwa bila mti. Iko na mti mahali, kama ni mlango, kama ni kiti, kama ni meza, kama ni roof.
Lazima kuna mti.
Lazima mti uwe hapo.
Ndio.
Na miti ilikuja, tukiangalia Biblia, kwa wale wanasoma Biblia, miti ilikuja siku ya tatu ndio Mungu alisema hapa kukue miti na kukue miti ya Mbegu na kuwe miti ambao unaweza tu, na alafu akatuacha huko tuwe tunatunza miti ndio miti nayo itutunze.
Ndio. Ndio. Asante. Asante sana daktari wa miti ulivyosema, kwa sababu ndo shughuli nzima ambayo tunafaa kuizamia. Labda hivi sasa hali ya upanzi wa miti, rais anataka tupande miti bilioni 15 ifikiapo mwaka 2032. Wewe uko katika tuseme hiyo wizara ya mazingira na masuala ya upanzi wa miti kwa jumla, tuko vipi hadi sasa?
Tuko vipi? Kwanza ni mshukuru rais kwa amechukua hii jukumu kama personal responsibility. Na nishukuru rais pia kwa ile uongozi ametupatia na ile motisha ametupatia, sana sana sisi ambao tumekuwa kwa hii wizara miaka mingi, ambao tumeimba pandeni miti, tupande miti, tukuze miti, na tukuwa na support mzuri. Lakini hii serikali ile support imetupatia kwa kweli tunasema ni asante. Hata support sio kusema tu kupanda miti but hata kutusaidia kama KEFRI, serikali imetusaidia kukua sisi tunakuza mbegu, tunasambaza mbegu za miti. Hiyo ni mandate yetu.
Ndio.
So serikali imetusaidia kufanya hiyo kazi kisayansi na hata kudistribute. Umuhimu wa hii na tuko wapi? Sasa hivi tunasema target yetu ni bilioni 15.
Tano, ndio.
Ningetaka kusema tumetoka kwa bilioni 15 na hiyo kamati ambayo iliunda bilioni 15 nilikuwa na tunaendelea vizuri, especially kutoka mwaka 2023 last short rains, tumeendelea vizuri na tunajuaje tunaendelea? Tunajaza miti. Tuna application ambao KEFRI tumetengeneza ambao ndio tuna record ile miti Inapandwa.
ambayo inapandwa.
Kwa hivyo tunaweza jua miti imepandwa kiasi gani. Ingawa sio watu wote wamejua umuhimu ya kurecord kwa Jaza Miti. Kwa hivyo niko hapa kusema kuna Jaza Miti, wale wanapanda na wale watatoka kesho na wale wameendelea na wale wamerecord. Tumepanda miti over 500 million from last year kutoka President launch hii program on December 2022. Tumepanda over 500 million, lakini si yote imekuwa recorded kwa Jaza Miti. Kwa hivyo tunaendelea kupanda. Lakini also tujue ya kwamba kuna kupanda na bado tunakata.
Ndio.
So Jaza Miti inatusaidia kujua inapandwa miti ngapi, inakatwa miti ngapi. Kwa hivyo tunaendelea.
Najua kuna deficit na vile
Yes, kuna deficit, tunaendelea, but we are making good progress. We are making very good progress led by our cabinet secretary Soipan Tuya and the two PSs and also now the state agencies, the main state agencies ni Kenya Forest Service na Kenya Forestry Research Institute, tunatoa mbegu, Kenya Forest Service na NYS na KDF na prisons ndio wanatoa zile miche mingi zaidi kwa hii program.
Shukran sana.
Okay.
Na naelewa fika kitengo chako, mataasisi ambayo wewe ni mkurugenzi, unafanya utafiti kwa sana, labda kwa faida ya mtazamaji wetu, ni miti ipi inafaa kupandwa karibu na mto na ni miti ipi ambayo haifai kupandwa karibu na mto? Kwa sababu tumekuwa tukisikia sana kwamba kuna miti ambayo haifai kupandwa katika mito.
Yes. Asante. Hiyo ni jambo ambayo inakuja mara kwa mara.
Ndio.
Na ningependa kusema kweli kuna miti ambayo inafaa kukua kwa mto na kuna miti ambayo haifai kuwa kwa mto. Miti ambayo haifai kuwa kwa mto ni ile miti ambayo physiologically, and I know what you want to hear first, but let me explain the biology of trees first and foremost. Miti ambayo haifai kuwa kwa mto ni ile miti ambayo inakuanga na mizizi kubwa sana.
Ndio. Kama mikalatusi, eucalyptus.
Yes, inakuanga na mizizi kubwa na inaweza ingia kwa mto na iblock waterways.
Ndio.
So miti inafaa tuipande mahali ambayo haita interfere with the waterways. And also we need to plant trees along the rivers. They are supposed to be deep rooted.
Ndio.
Deep rooted in a way because you know these are areas which are prone to soil erosion.
Are used to water speed and water volumes.
Ndio.
So we need trees that will be able to withstand that, hold the soil as well, and also maintain the integrity of our rivers.
Ndio.
Like now we are seeing there's a lot of flooding, mostly because in most places hakuna miti. Because kama kungekuwa na miti, the trees would reduce the volume of the flooding. So we are appealing to Kenyans to take care of our riparian areas. We plant the trees that are supposed to be there. Najua umesema eucalyptus. Eucalyptus debate has been there, but we have also done extensive research.
Ndio.
And we have provided information on where eucalyptus should be planted and not be planted.
Ndio.
My grandmother, God rest her soul in eternal peace, used to call it Munywa Mai, where I come from. Munywa Mai is the tree that takes water. So by that very description, the way we know it, if a tree is supposed to take more water than the other species, then you don't take it near the water. You take other species, the other water-friendly species, hata kama bamboo ni moja yake, na bamboo ni mzuri sana juu mizizi yake inaenda chini kabisa na inaweza kushikilia mito, inaweza kushikilia mchanga na inazuia mmomonyoko wa rivers along the riparian areas.
Asante. Kesho ni siku ya kitaifa ya upanzi wa miti, na pia tuwakumbuke wale ambao wamesombwa na mafuriko, kwa sababu hayo yote ni mabadiliko ya tabia nchi.
Yes. Yeah,
Kesho katika maboma zetu tupande miti aina gani?
Kesho katika maboma zetu, kwanza tunashukuru Rais.
Ndio.
In history ametupatia holiday mbili. Tulikuwa na holiday, the first national green holiday in November 13, 2023, na kesho 10th May 2024 ni holiday tena.
Ndio.
Sio kwingi unasikia kitu kama hiyo.
Ndio.
So kesho tunatoka sisi wote, kila Mkenya atoke. Na pale huko naamini kuna nursery ambayo iko karibu. Unaweza nunua mti wa matunda, unaweza nunua mti wa mbao, unaweza nunua mti wa kivuli, unaweza nunua mti wa maridadi. So tunasema kila mti ni mti, lakini inategemea wewe kama mkulima unategemea nini kwa miti.
Ndio.
Yeah? Kuna ile commercial trees, ornamental trees and just three trees to look at. Na fruit trees. Katika strategy yetu inatakikana tupande 20% of trees ikuwe fruit trees. Fruit trees ni mzuri because inaweza kuwa ni chakula na ni pesa, ni income.
Ndio.
You can sell, you can make money from fruit trees. Na leo nilikuwa nasikia mama mmoja katika radio station moja.
Ndio.
Alisema yeye anapandanga miti ile ya ribena trees. Na anaweza kutegemea yeye na kupeleka watoto wake shule juu ya hiyo ribena trees. So kesho tupande miti ile mtu anataka, na tunasema miche iko kwa nursery za Kenya Forest Service, NYS, GK Prisons, KDF wako nayo, sisi tuko nayo pia. Kuna community nurseries, kuna roadside nurseries, even commercial nurseries. Yes. Yes.
Asante sana Daktari Jane Njuguna ambaye ni mkurugenzi kutoka Taasisi ya Utafiti wa Masuala ya Misitu. Asante sana daktari kwa kufika.
Asante sana.
Tutabuni wakati mwingine tuzidishe gumzo letu kwa sababu ni miti, ni kila wakati tunajadili.
Asante sana.
Na mtazamaji, huyo ndo amekuwa mgeni wetu siku ya leo, masuala ambayo tunayazungumzia kila wakati, tupande miti ili tuweze kufanikisha ajenda ya kupambana na madhara ambayo yapo kwenye ulimwengu wa sasa, ili tuweze kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Tutazidisha haya kesho ili tuweze kukujuza zaidi ni vipi unafaa kujiandaa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Nimefunga taarifa zaidi utazipata mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo, yakiwemo yale makala ya mwandishi wetu wa upekuzi Franklin Wala kuhusu ile riwaya ya jinai ukipenda Solemba ya Rita